Paza sauti yako, sema: E Mungu uliye hai, asante kwa neema hii ambayo umenipa e Bwana jioni ya leo kuwepo mbele za uso wako, nami ninanyenyekea kwako. Sema nami e Bwana, niko tayari kabisa kupokea neno lako, kupokea maarifa haya jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Na kabla sijaanza niseme hivi, moja ya masomo muhimu kama lilivyo somo la imani, kama lilivyo somo la Roho Mtakatifu, mnanisikia? Moja ya masomo muhimu sana, the best, ambayo ni muhimu, ni somo la ndoa. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Moja ya elimu muhimu kwa ustawi wa maisha ya kiimani, ya kiutumishi, ya kiroho, maisha ya kijamii, ya kitaifa, kwa maana ya nchi, moja ya somo muhimu sana ni somo la ndoa. Nanielewa eh? Na kuna watu ambao wamekuwa na watoto lakini hawajaingia kwenye ndoa. Si sawa eh? Na unajua kwa nini Mungu amekuleta kwenye hili somo? Ili kuua ile mindset ya single parent, single mother, sawa eh? Single hivi, single father, naita single father, single father pia, si sawa eh? Bwana asifiwe. Na masomo haya kwa nini muhimu kufundishwa? Kwa sababu mnisikilize na mmaki maneno yangu miaka ijayo, sio miaka mingi ijayo, ni miaka michache sana ijayo. Watu watakuwa wanaona wazae, lakini anaoa mke bandia au anaolewa na mume bandia. Anazaa watoto wanalelewa na mke bandia au mume bandia. Nikisema mke bandia, hawi mwanadamu, anakuwa kwa mfumo wa robot. Unisikilize ninachozungumza. Anazaa watoto, anaenda kununua roboti ambalo lina kila kitu kama mwanamke na lina kila kitu kama mwanaume. Na kwa nini watu watafikia huko? Kwa sababu wanataka kutatua tatizo la stress. Hawataki kusumbuliwa na hawataki stress. Roboti halikasiriki, roboti halikuoji, roboti linatii kile unachokitaka wewe. Umenielewa? Mmaki maneno yangu ninaowaambia ndio ulimwengu tunaouendea sasa. Kwa hiyo kama kanisa halitawekeza kufundisha somo hili tena kwa mafundisho ya kweli na sahihi, huko mbele huko ndoa hazitakuwepo, na sio mpango wa Mungu huo, sio. Maarifa yanapoongezeka yanaweza kutumika vizuri au vibaya. Kwa sio mpango wa Mungu kabisa. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa eh? Ngoja tuanze sasa. Kwenye somo la ndoa kuna kuaga na maswali. Na kwa sababu angalau somo la ndoa tuna siku mbili, leo na kesho. Ngoja tuanze. Somo la ndoa pia ni somo pana sana, pana sana. Kama ambavyo somo la vijana ni pana, lakini la ndoa ni pana zaidi, kwa sababu hata familia chimbuko lake kibibilia ni ndoa. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa ni pana sana, pana sana. Na andika, kujengwa juu ya misingi ya kimungu ya ndoa.
Ndio kichwa cha somo tutakachokuwa nacho. Kujengwa juu ya misingi ya kimungu ya ndoa. Kujengwa juu ya misingi ya kimungu ya ndoa. Bwana asifiwe. Nauliza wanandoa, mnajifunzaga yanayohusiana na ndoa baada ya muda gani? Au tunajua? Unajua wengine wakishaanza kuishi kwenye ndoa, amekaa miaka 20 anasema mimi naifahamu ndoa. Mimi naifahamu. Chochote ambacho asili yake ni Mungu hujakifahamu bado. Utajifunza mpaka unaondoka duniani. Yaani chochote, narudia leo tena unisikilize. Chochote ambacho asili yake ni Mungu kimebeba siri nzito ndani yake. Kwa kadri utakavyokuwa unaendelea unajifunza. Na siku ukifikiri unajua, ndio siku ambayo changamoto usizozitarajia zitakushinda. Amen, amen. Mmenielewa mpaka hapo? Msisitizo wangu ni upi? Kuleta uamsho ndani yako, kujifunza juu ya masuala ya ndoa. Na bahati mbaya, kwa kuwa kanisa limelala sasa hivi kwenye mitandao, simu na simu za mitandao nyinyi, kuna mafundisho mengi sana ya mahusiano. Kuna vitu vingi sana. Utaona vitu vingine, nyewe wanaume saa nyingine mko busy na kutafuta hela, mwe mnauliza wake zenu. Utasikia vitu vingine, unakuta mwanamke amejifunza kila saa anafuatilia kule kwenye mtandao. Utajuaje kama mwanaume wako anakuchiti? Ndio mafundisho yako kule. Au unasema uongo? Anasema uongo, mniambie. Dalili za kujua kama mwanaume wako anakuchiti. Utajuaje kama upendo wake umepungua kwako? Yani vimejaa kila peji utaona hivyo vitu. Utajuaje kama mume wako ana wanawake wengine? Utajuaje kama wewe sio mwanamke wake ambaye aliamua alitaka kumuoa, ni amekuoa basi tu? Fikiria, anajaza hayo madudu, anajaza, anajaza, anajaza. Unarudi unamsalimia mke wako, habari ya leo? Anakuambia nzuri. Unajiuliza nini kimetokea? Kapita kwenye mitandao. Na ubaya wa elimu, haujawahi kumwacha mtu salama. Chochote unachokiingiza kinakujenga. Haleluya. Kinaweza kukujenga kwa maana ya destructive way, not constructive way. Kinaweza kukujenga kwa maana ya kukubomoa, lakini kikakujenga kwa maana ya kukujenga kuwa salama. Sasa kwenye mitandao wamewekeza watu wa Mungu. Yaani saa nyingine kuna watu wanaonaga hivi nasema, kwani hivi kavitoa wapi? Kavitoa wapi? Mahusiano, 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 mahusiano. Nini? Dalili za kujua kwamba anakuchiti. Dalili za kujua. Yaani unajiuliza kwa nini wanaongea tu vitu vibaya? Na ukiona hivi chukua hatua hizi. Mume wako akirudi fanya hivi. Mume wako tena hatua zenyewe wanazozisema ni negative way. Mwingine anashauri wenzake eti jinunishe. Mume wako akija jinunishe ili kumpima. Kaja ana mastress ya kazini huko, amepigwa vibao na bosi wake, katukanwa na bosi wake, tena mwanamke mjinga wewe, tena mbele ya watu. Alafu anarudi kwa mke wake akijua labda mke wangu akinipokea hizi stress zitaisha. Anakutana na mwanamke naye kapita kwenye mitandao, jinunishe umpime. Hey, so unaenda kuwa mjane hivi karibuni. Na ndio maana wanaume wanakufa, wanakutana na mengi huko, hawawezi kuongea, hawawezi kulia. Alafu akirudi atakuwa okay tu. Ukimwambia habari ya leo nzuri mke wangu, wala usijali. Mbona kama umepoa sana? Hakuna shida mke wangu, usijali. Ni mambo ya kawaida tu. Lakini kumbe anateketea nafsini. Atafanywa vituko hivyo, akilala usiku, akiamka asubuhi unamwamsha, mbona nilikuwa nakuona una hema tofauti? Ah, ni mambo ya kawaida, tunafikiri uchovu wa jana. Kumbe ana mambo ni mazito. Na saa nyingine hakuambii, anafikiri anamlinda mke wake kwamba nikimwambia haya ni issue tu nitazisolve. Ndiye anakufa hivyo. Ndio miaka inapungua. Alafu na umepita kwenye mitandao huko na wewe unamnunisha, unajinunisha, unaongeza na lingine. Baada ya muda tunakuja kukuimbia tuonane paradiso.
Alafu baada ya miaka 3 unasema nimekumbuka hata ukali wake ule, bora ningekuwa hata namuona. Kuna mwanamke mmoja alisema bora hata angepata ajali basi akatike miguu, niwe namuona tu amekaa pale, nipate hata nafasi ya pili ya kumuona. Lakini alipokuwa mzima aliona ni mwiba, aliona ni mateso. Hiyo mmekaa kimya, mitandao. Sasa ngoja tuendelee mbele. Nilikuwa nasisitiza hivi mchungaji, hii programu ni muhimu sana na lazima muweke mikakati mikubwa mno, kwa sababu familia haziwezi kuwa salama kama ndoa ziko salama. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Changamoto mojawapo ya vijana ambayo sikuisema jana, migogoro ya ndoa. Migogoro ya ndoa inapotokea inaathiri makuzi na familia. Nyinyi mnaweza mkasema tumeamua kuachana, kila mtu aende zake, lakini kuna kizazi hapa kinaathirika, kinalipa gharama ambayo haikuwahusu. Amen, amen. Aya, kujengwa juu ya misingi ya ndoa ya kimungu. Zaburi 11. Zaburi 11, fungua Zaburi 11. Niliona nikwambia haya machache angalau uweze kuelewa. Na mwanamke mwenye hekima hawezi kufuatilia tu mambo ya mitandao, atarudi kwenye Biblia, Mungu anaongea nini? Kwa sababu mambo ya mitandao yale, wengine wanaongea tu kupata viewers, kupata followers, kupata nini. Wenzako wako kwenye business, hawajali nini kitakukuta baada ya kujifunza. Hawajali hiyo, hawajali matokeo, hawajali impact baada ya watu kusikiliza. Wanachojali ni kwamba nipate followers wengi, viewers wengi. Kwa wanatafuta content ambazo zinagusa watu. Lengo ni biashara yake isonge mbele. Kwa hiyo unakuwa sehemu ya mkakati, na wanajua ndoa siku hizi zinasumbua, mahusiano is the big problem in the world. Kwa hiyo wanatumia hiyo chance ili kuhakikisha wanakushika. Amen, amen. Kwa hiyo na kuombea kwa Mungu usifanye hivyo. Bwana asifiwe. Umepata Zaburi 11? Zaburi 11, si ndio? Zaburi sura ya 11. Tuanzie hapo, alafu leo tutaenda vipengele vichache na tutakuwa tunamaliza. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Umeshafungua Biblia yako? Nikisema 1 2 3 tunasoma kwa pamoja. 1 2 3. Turudie tena, 1 2 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni swali. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanywa nini? Atafanya nini? Sasa angalia kichwa cha somo letu, kujengwa juu ya misingi ya kimungu ya ndoa. Na ukisikia misingi ya kimungu, maana yake iko misingi ambayo sio ya kimungu. Haleluya. Kama misingi ya kimungu ikaharibika, misingi ya ndoa ikaharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni kweli umeokoka, umejaa Roho, lakini misingi ikiharibika utafanya nini? Sasa huwezi kulielewa hili swali mpaka uelewe neno misingi maana yake nini. Ndipo utajua umuhimu wa hili swali. Misingi ya ndoa ikaharibika, hata kama wewe ni mwenye haki, umeokoka, unaye Mungu kabisa, kwa sababu ndoa kuvunjika haiangaliwe ni mlevi au sio mlevi, haiangaliwe ni mhubiri au sio mhubiri, haiangaliwe ni mtumishi au sio mtumishi. Si umeona sasa, kila mtu analia. Wasio watumishi ndoa zinavunjika, wahubiri ndoa zinavunjika, kila mtu. Misingi ikiharibika, wewe mwenye haki utafanya nini?
Sasa misingi, neno misingi maana yake nini? Andika maana ya kwanza. Nataka nikupe maana kadhaa ili uelewe. Tunapozungumza sasa misingi ya ndoa, uwe unaelewa misingi maana yake nini. Neno misingi maana ya kwanza. Neno misingi maana yake ni mwanzo, chimbuko. Unaweza ukaandika mwanzo mkato, chimbuko au kiini cha kitu, mtu, familia, ndoa, kanisa au nchi. Kwa hiyo unaposema misingi, maana yake unazungumza mwanzo wa kitu au chimbuko la kitu au kiini cha kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa mtu, familia, ndoa, kanisa au nchi, kwa maana ya taifa. Ndio maana hata taifa lako unaloishi lina misingi yake kabisa. Ukiibomoa ile misingi, Tanzania haipo. Nakueleza, unapoona ile taifa watu wanaishi hivi, watu wanaishi wa makabila tofauti tofauti, wanaongea lugha, wanaelewana, wanaishi vizuri, hawapigani, uwe na uhakika kuna misingi iliyojengwa ikabeba aina hiyo ya maisha. Ikibomoka tu hiyo misingi, haipo Tanzania, haipo kabisa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kila kitu kina chanzo, kina chimbuko, na hiyo chanzo, chimbuko, kiini cha kitu ndio kinaitwa misingi. Haleluya, watu wa Mungu. Maana ya pili ya neno misingi. Misingi maana yake nini? Misingi ni mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu kingine ndani yake. Mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu kingine ndani yake. Neno misingi maana yake mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu kingine ndani yake. Maana yake uhai, uzima wa kitu kingine unategemea huo mfumo. Mfumo huo ukibomoka, maana yake hicho kitu hakina uhai, hakina uzima na hakitakuwepo. Misingi maana ya pili ni mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu kingine ndani yake. Kwa unaposikia msingi, maana yake a system, mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu kingine ndani yake. Na ndio maana kwenye Zaburi anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mfumo ukicorrupts na vitu vilivyobebwa ndani ya huo mfumo vinafanya nini? Vina corrupts, vinaanguka, vinabomoka, vinaharibika. Msingi ikiharibika, maisha yaliyobebwa ndani ya huo mfumo unafanya nini? Unaharibika. Kwa msingi kama mfumo uliojengwa. Nimekuonyesha maana ya kwanza, msingi kama chanzo, misingi kama chimbuko. Lakini maana ya pili, misingi kama mfumo uliojengwa ili uwe mwendelezo wa kitu ndani yake. Kwa unaposikia misingi ya ndoa, maana yake kuna mfumo, mifumo iliyojengwa ili kuendeleza maisha ya ndoa. Ile mifumo ikichezewa, ikiharibika, hakuna ndoa, hakuna maisha ya ndoa. Okay? Tunaelewana? Haya, misingi maana ya tatu. Maana ya tatu. Maana ya tatu ya neno misingi. Maana yake nini? Najua saa nyingine unashughulikiaga, unaomba juu ya misingi. Si hamjai kuomba maombi hayo ya misingi, misingi. Wangapi wamewahi kuomba juu ya misingi? Mnashughulikia misingi. Tena huwa mnaombea misingi mizuri, misingi mibaya. Mibaya mizuri. Kwa sababu mimi najua hata mimi na Wakristo wenzangu wengi tumejengwa kwenye kushughulikia vitu vibaya, lakini kwenye vitu vizuri hatuna ufahamu navyo. Jina la Yesu libarikiwe. Ukimkuta mtu aliyetoka kuokoka leo ana mwaka mmoja au miezi mitatu au miezi miwili, ametoka kuokoka siku chache, ana miezi mitatu. Ukimuuliza atakuelezea sana shetani na madhabahu zake, lakini hawezi kukuelezea Mungu na madhabahu yake. Na ukimuuliza ataweza kukuelezea sana mapepo yanavyo operate, lakini hawezi kukuelezea malaika wanavyo operate.
Haushindi giza kwa kulijua giza. Unalishinda giza kwa kuijua nuru inayokaa ndani yako. Angapi wananielewa ninachosema? Simona hadi umeshtuka. Nikikuelezea mapepo hapa, unaweza ukaelezea hadi aina ya mapepo na yanavyofanya, yanavyoingia, yanavyoharibu, yanavyofanya hivi. Lakini nikikwambia niambie aina za malaika na wanavyofanya, haujui. Nikikwambia juu ya aina za madhabahu za giza, unaweza kunielezea vizuri zinavyofunga, zinavyoharibu, zinavyoshughulika, zinavyopambana na vita ya uzao wa wanawake, uzao wa mwanamke, uzao wa nini. Utaelezea we, utaelezea. Haya, nikuulize, madhabahu ya Mungu inavyoshughulika na maisha ya watu, you don't know. Umeona shida inavyokuja? Bwana asifiwe. Na backup yako kwenye kushughulika na giza lazima iwe nuru, kwa sababu wewe haushindi, nuru ndio ambayo huwa inashinda. Unanielewa? Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikufanya nini? Alikuweza. Kwa usipoujua vizuri ulimwengu wa roho upande wa nuru wa Mungu, utateseka sana. Amen, amen. Sasa angalia neno msingi. Kumbe nyinyi ni mnajua misingi. Nisiendelee kutoa kumbe maana, si mnafahamu misingi, tuendelee mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa niendelee kutoa? Okay. Nilikuwa najua sasa mnajua. Kama mmeshadiomba lazima mtakuwa mnafahamu. Mnikuongezee kidogo kwenye hicho unachofahamu. Si ndio watu wa Mungu eh? Aya, neno misingi maana ya ngapi naenda? Maana ya tatu eh? Neno misingi, kumbuka ule ni mfumo uliojengwa nimesema. Neno msingi sasa maana ya tatu ni mfumo ulioanzishwa ili kubeba vitu au kuruhusu uhai wa vitu vingine ndani yake. Kumbuka ile ni ili kuendeleza, hii ni kuruhusu au kubeba vitu, sio kuendeleza, kubeba. Amen. Ili kubeba vitu au kuruhusu uhai wa vitu vingine ndani yake. Kwa unaposema misingi, maana yake ni mfumo ulioanzishwa ili kubeba vitu au kuruhusu uhai wa vitu vingine ndani yake. Mfumo ulioanzishwa, hiyo ni maana ya tatu. Maana ya tatu. Maana ya pili ni mfumo uliojengwa. Kwenye maana ya pili ni mwendelezo. Kwenye maana ya tatu ni kutunza, kubeba vitu vilivyoko ndani ya mfumo. Narudia tena hiyo maana ya tatu. Misingi ni mfumo ulioanzishwa ili kubeba vitu au kuruhusu uhai wa vitu vingine ndani yake. Kwa unaposikia neno misingi, maana yake mfumo ulioanzishwa ili kubeba vitu au kuruhusu uhai wa vitu vingine ndani yake. Kwa hiyo mfumo ukikorapsi na vitu vilivyobebwa ndani yake vinafanya nini? Vina collapse, vinaanguka. Haleluya. Ndio maana mfumo unalindwa kwa wivu mkubwa. Hata ukisikia ile habari ya misingi ya giza huwa inalindwa kwa wivu mkubwa. Watu wanakuwa tayari kutoa maisha yao kuliko misingi ifanye nini? Iharibike. Kwa sababu ikiharibika na vilivyobebwa navyo vinafutika. Haleluya. Haya, maana nyingine. Hii maana ya ngapi? Maana ya nne zitakuwa zinatosha sasa. Maana ya nne. Maana ya nne ya neno misingi. Maana yake nini? Misingi ni eneo lililojengwa ili kubeba jengo lingine juu yake, au ili kubeba jengo lingine litakalojengwa juu yake. Eneo lililojengwa ili kubeba jengo lingine juu yake, au ili kubeba jengo lingine litakalojengwa juu yake. Ndio maana ya neno msingi. Kwa mfano, unaiona hii nyumba tumekaa humu ndani, ili kanisa.
Uimara wa jengo hili tunaloliona unategemea msingi ule tusiouona. Haleluya. Msingi, yani hapo unaona hizi rangi zimeanzia hapo, pamependeza kweli, na hivi vyuma vimewekwa na paa limewekwa, uzito wote huu huku juu. Ubora wake hatuoni kreki, hatuoni kuvunjika. Ni ubora unaotokana na kile tusichokiona kilichojengwa chini yake. Haleluya. Sasa kile tusichokiona kilichojengwa chini yake ndio kinaitwa nini? Msingi. Kwa hiyo usifurahie uimara unaouona. Kwa mfano, unapoona uimara wa ndoa yoyote ile inayokuvutia kwamba kwa kweli ile ndoa, kwani wengine wana neema, kuna kitu usichokiona ambacho kimejengwa kikafanya uone yale maisha unayoyaona. Kikibomoka kile, hata yale unayoyaona hutayaona tena kwao. Haleluya. Na bahati mbaya kwenye nyakati tulizo nazo, watu hawajali kile kisichoonekana, wanajali kile kinachoonekana, na hapo ndio chanzo cha uharibifu. Ukilinda kinachoonekana ukasahau kulinda kisichoonekana, unaharibikiwa. Kisichoonekana ndio msingi wa kinachoonekana. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tuende mbele kidogo. Tunapozungumza misingi ya ndoa, kumbuka nimekusomea Zaburi 11 mstari wa 3. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ni haki yako kuwa na ndoa, lakini misingi ikiwa imeharibika ya ndoa ndani yako utafanya nini? Tunaposema misingi ya ndoa, na kuongezea hii maana nyingine sasa, misingi ya ndoa ni nguzo au mambo yanayoshikilia ndoa kuifanya iwe hai na imara sawasawa na mpango wa Mungu uliokuwako tangu awali au tangu mwanzo. Ni nguzo au mambo yanayoishikilia ndoa kuifanya iwe hai na imara sawasawa na mpango wa Mungu uliokuwako tangu awali. Kwa hiyo uko mpango wa Mungu, iko plani ya Mungu. Kabla Mungu hajairuhusu ndoa iwepo, alikuwa na mpango, alikuwa na wazo, alikuwa na shauri, alikuwa na kusudi ndani yake. Sasa ule mpango wa Mungu hauwezi kuwa halisi kwenye ndoa, lazima iweko misingi, mambo yanayoshikilia huo mpango. Na hayo mambo ni ya kuyazingatia sana, kwa sababu yasipokuwepo, haijalishi ndoa ya Kikristo itakutana na changamoto ngapi, haijalishi itapita kwenye mapito kiasi gani, as long as yale mambo yanayoishikilia yapo hai, hiyo ndoa itasurvive, hata ikutane na dhuruba, hata ikutane na vita ya kuzimu, hata ikutane na mashetani, it will survive, kwa sababu yako mambo yanayoishikilia. Hata ikutane na moto mkali, it will survive. Unanielewa vizuri? Na ndio maana kuna wrong perception, kuna mitazamo ambayo ni hasi. Watu wanafikiria akishapata ndoa basi atacheka mpaka anaondoka duniani. As long uko kwenye mwili huu, hakuna kucheka mpaka unaondoka duniani. Kuna vipindi vya jua kuchoma. Hata kama unanena kwa lugha, hata kama unafundisha wengine, uta experience jua linavyowaka. Unanielewa? You will experience it. Uta experience, lakini kitakachokusaidia wewe ni ile misingi. Katikati ya jua utaona kivuli kikiwa kimekuwekewa. Jina la Yesu libarikiwe. Ile misingi tu. Kwa kama ulikuwa akili yako inahama inakwambia, yani wengine mimi tu ndio napitia haya, sio wewe tu, uliza hata wahubiri. As long as umevaa mwili huu, na hiyo ndio unaiua hiyo wrong perception ya kusema unajua kuna mimi najuaga tu, na hasa sasa hata wanaume inatokea, lakini wakina dada utasikia, mtumishi, hebu niombee nione hivi mume huyu kweli ulikuwa mpango wa Mungu? Unaona hiyo akili, Ukishasikia hili swali kwanza unagundua tayari jua limewaka. Unauliza, nyinyi mlipokuwa mnatumiana message, mimi mwalimu hata sikuwepo. Mlikuwa hata mlali. Hivi unafikiri kama sio mpango wa Mungu mwanaume kunyenyua mguu kwenda kujitambulisha na kulipa mahali? Usilete mchezo wewe. Usilete masiala. Mnanielewa ninachosema? Hivi mwalimu, hivi kweli ulikuwa mpango wa Mungu? Namuuliza kwa nini ulikuwa mpango, unasema ulikuwa mpango wa Mungu? Anakuambia mambo ninayoyaona. Tayari unagundua kuna virus wameingia kwenye kichwa. Ukishasikia mambo unayoyaona, nikwambie kinachokuaga kimetokea. Niseme nisiseme? Niseme kinachokuaga kimetokea. Ana rafiki zake. Alafu akikaa na rafiki zake, anamsikia rafiki yake anashuhudia mambo mazuri ya mume wake. Yaani mume wangu bwana alinipeleka beach, tulisafiri naye, tulienda Dar es Salaam, kanipeleka shopping. Sasa wewe mume wako hizo shopping ya jui, kakulia yale malezi ya kuku wa kienyeji. Kuna vitu unataka shopping, mwenzako kakulia malezi ya kuku wa kienyeji. Yaani ni vuru vuru, kinachokuja ndiye anakifanya hapo hapo. Lazima uwe na subira. Sasa we yeye anakuambia strengths za mume wake, lakini hakuambii weakness alizonazo. Haya, muulize jirani yako wewe. Hujaniletea apple. Tena kizazi cha ndoa za kisasa utasikia tu, yani happy birthday yangu hata hujakumbuka. Mwanaume anawaza, yani anapambana, anasema tutapanga mpaka lini? Nitafute fursa. Wewe unauliza apple. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi kuelewa thamani ya ulicho nacho mpaka siku kimeondoka, na ndio fumbo lililopo. Unaweza ukakidharau sana. Saa nyingine wengine hapa mnasali ni wakina mama, mume wako sio mtu wa kanisani, ni mtu ambaye labda analewa, anafanya nini. Sikiliza, kama utaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, na hili ndio ambalo makahaba wanawazidi wanawake wa Kikristo. Ni moja tu, hii nitazungumza kesho zaidi tunapozungumza changamoto. Makahaba wanawazidi wanawake wa Kikristo, unajua kwa jambo moja, sio kubembeleza, sio kufanya vitendo vyao wanavifanya kiibada. Kabla hajalala na mume wa mtu lazima atafute mganga wake, alafu anapewa na maelekezo ya tendo la ndoa. Unapofanya tendo la ndoa hakikisha unaongea. Limume la mtu limekumbatia kahaba, ndio wako kwenye ibada yao, anasikia tu maneno yananong'onwa kwenye sikio. Kumbe ndio hivyo ibada inafanyika kumfuta mtu mwingine kwenye moyo wa huyu mwanaume aunganishwe na mwanamke. Nashangaa mwanaume amesahau mpaka watoto wa kuwazaa wa damu. Tunasema yule mwanaume ni mbaya sana, kumbe kakutana na kahaba ambaye akili yake imeenda kiroho. Sasa waulize wanawake wa Kikristo, tendo la ndoa kwao sio ibada. Unaweza kujenga ufalme wa Mungu ndani ya mume wako kupitia tendo la ndoa, na ukaweka wakfu lile tendo, na unapolala naye kabisa unatamka kimoyomoyo yale maneno. Wewe umetoka kwenye maombi, upako umekufunika, unalala na mume wako hasali. Na ndio maana akaangalia, hujawahi kuona kuna aina ya wanawake ambao wanasali, damu ya Yesu imewaseparate kiasi kwamba pamoja na kwamba anashiriki tendo na mume wake ambaye anabeba matakataka huko, lakini akija kulala naye bado mume hawezi kuhamisha magonjwa kwenda kwa mke wake, na badala yake mume anatakasika kupitia mke wake. Sije kama mnanielewa. Mnanielewa ninachosema? Wewe unafikiri anaposema mwanaume anatakasika kupitia mume ni kupitia nini? Unafikiri maneno? Ile ibada ile lazima ujue kuitumia vizuri. Sasa makahaba wanaitumia kuconfuse akili za waume za watu. Wenye waume wenyewe wanashindwa kumiliki walichopewa na Bwana. Walinzi hao hawajui hata namna ya kulinda, wanasema tutalinda tu kwa maombi. Rapapapapa. Issue nyingine sio maombi.
Jina la Yesu libarikiwe. Unafunga alafu issue haitoboi. Sema namkamata miguu yake, akinyanyua tu mguu. Sasa ile haitoshi. Kwa sababu kuna vitu wanaume wanafanya out of their mind. So mwanaume anatumia akili, unaelewa eh? Wakati anatumia akili, kuna vingine anafanya ni hisia tu, ila akili yake iko somewhere easy. Amepata tu stress, anaenda kufanya vitu vya ovyo huko. Lakini akili yake iko kwa mke wake. Na ndio maana cheki anavyorudi, anarudi akiwa mpole kweli. Anajikanyaga kanyaga, anajiongelesha ongelesha, mke wangu mmekula, mmeshiba eh? Mke wangu nini kinaendelea eh? Mke wangu na. Kumbe akili ilikuwa inawaza. Yaani mwanaume anaweza kalala kwa kahaba, akili iko kwa mke wake. Ndio maana watu tunawaambiaga hata wale wanawake anasema natembea na mume wa mtu, unapoteza muda. Kwanza unatafuta laana. Ni laana kutembea na mume wa mtu. Unanisikia vizuri? Ni kosa la jinai kama umeokoka. Usitembee na mume wa mtu, wala sio kumtembea tu, usimtamani. Sababu katika nyakati tulizonazo unaweza kukuta mwanamke ameolewa kwa sababu alikuwa anasikia sifa tu kwa shoga yake, anamwambia yani mume wangu bwana yuko romantic. Romantic. Na hizi siku hizi romantic hazichagui wa kiroho na sio wa kiroho. Wangapi wananielewa ninachosema? Ni kama inachekesha hivi eh? Lakini ndio mnaelewa nguzo. Sasa ndoa ni nini? Nimezungumza vitu vingi hapo mpaka mmecheka sana. Misingi ikiharibika, haya yote ninayosema yanakuwa magumu. Na unajua misingi ikiharibika, utaona ubinafsi kwa mume, utaona ubinafsi kwa mke. Yaani watu waliotakiwa kuwa mwili mmoja wanaishi kama watu wawili ndani ya nyumba kabisa. Utaona. Na unasema mwalimu, nitaonaje ubinafsi? Saa utakapoanza kuona madhaifu ya mke wako na yanakukwaza sana, umeshakuwa mbinafsi. Yaani ukishaanza kuona madhaifu ya mume wako na yanakukwaza sana mpaka unapata pressure, umeshaanza kuwa mbinafsi. Amen. Mnanielewa ninachosema? Oh, ngoja niongeze hapa kidogo. Sababu somo la ndoa najua ni siku ni fupi, lakini ngoja niongeze haya. Kwani wewe kinachokupa stress ni nini? Hanisikilizi. Ndio kinachokupa stress. Mke wangu bwana ni bomu. Ukimpa hajui kutumia vizuri pesa. Yaani ana matumizi ya fujo. Ndio kinachokupa stress. Mume wangu bwana anaongea tu kama mjeshi mjeshi. Haongei vizuri. Ndio kinachokupa stress. Kinachokupa stress ni nini? Kinachokupa stress ni kutojua nafasi yako vizuri kabisa na kutoendeleza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya huyo mwanaume. Hata mwanaume awe mlevi namna gani, Mungu akiruhusu. Na unajua wengine mlioana hamjaokoka, kwa hakukuwa na zile standard kwamba namtaka mtu anayemcha Mungu, mkajikuta tu mko kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa stress unayopata baada ya wewe kuanza kupata nuru, unataka mume wako naye abadilike leo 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 leo. Alafu huyo uliyekutana naye huyo kalelewa malezi tofauti na uliolelewa wewe. Fikiria mwingine kalelewa na mama, yani moyoni mwake kumchomoa mama yake una kazi ya ziada. Kila akikaa hivi utasikia mama aliniambiaga. Mume wangu tuongee, mama aliniambiaga. Unazungumza hivi anakuambia ngoja tumuulize mama. Mpaka akasema tayari mmoja hiyo. Utasikia tu ase. Tumuulize mama anatuhusu nini? Hivyo ndio vinasumbua watu wengi sana. Mnanielewa ninachosema? Lakini wewe wala hutaki kupambana nacho kwa staili hiyo. Wala. Kwa sababu kumtransform mtu ambaye kalelewa miaka yote kajengwa hivyo, alafu nataka kumbadilishe kwa sekunde moja, utamuua. Kwanza atakuwa mnafiki. Ndio maana kuna wanaume wengi na wanawake wengi ni wanafiki, anaigiza, haishi uhalisia. Anasema tu sasa ngoja nifanye hivi, labda mke wangu atahisi nimebadilika. Unaelewa hiyo sentence, atahisi nimebadilika, lakini kumbe kiukweli moyoni hajabadilika.
Na atakosea tena, na atarudia tena, na atarudia tena. Mwanaume mwenyewe huyu habadiliki, Mungu nisaidie, kichwa chenye kibovu. Unaona unamwombea mume wako afu unasema kichwa chake kibovu. Kwanza akikusikia huyo mwanaume, akikusikia. Mnanielewa watu wa Mungu? Haya, ndoa ni nini? Ndio tunasogea hivyo taratibu, unavyocheka na tunavyoongea ndio tunasogea. Bwana asifiwe. Haya, ndoa ni kitu gani? Sasa mitazamo iko mingi kuhusu ndoa, lakini tunapokuja kwenye eneo la Kikristo mtazamo ni tofauti. Ukienda kwenye general definition utasikia ndoa ni mwanaume na mwanamke ambao wanapatana, si ndio? Wanakubaliana kwamba waishi pamoja wanafuata taratibu za desturi zinazohusiana na maeneo husika. Kwa mfano, atatakiwa akajitambulishe, atoe mahari, wakubaliane, waanze kuishi pamoja. Hiyo ni ndoa. Nao ni ndoa. Wamekutana wapi hiyo haiwahusu. Wakubaliane tu waanze kuishi pamoja. Kama wamenyunyuana huko njiani, wamechukuana, wameenda kukaa, alafu wanakuja kutambulishana, ndoa. General definition. Lakini tunapokuja kwenye Biblia, tunaposema ndoa, tunamaanisha nini? Ndoa ni agano. Maana ya kwanza. Naanza kukupa maana ya neno ndoa kibiblia na kimadhabahu. Ndoa ni agano, a covenant, linalounganisha mwanamke na mwanaume. Au nianze mwanaume eti? Sababu wanaume asija kaanza, mwalimu mbona ulianza mwanamke hapo? Haya, narudi nyuma. Linalounganisha mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja. Ndoa ni agano linalounganisha mwanaume na mwanamke kuwa mwili mmoja. Ndio ndoa, a covenant. Na ndio maana sasa msikie malezi yaliyopo. Na nyinyi ambao wanandoa wachanga, mnapozaa watoto wenu, natakiwa kuwafundisha makosa uliofanya, usiruhusu mtoto wako afanye. Zamani ulikuwa ukitaka kuolewa lazima ukaguliwe, si ndio? Alafu pia shela alikuwa avai kila mtu. Shela ni la nani? Bibi harusi. Na sifa ya bibi harusi ni mwana mwali ambaye hamjui mwanaume kabisa. Kwa lugha nyingine ametunza bikira. Kwa nini Mungu aliweka bikira? Kwa ajili ya agano. Sababu ile damu inayomwagika kwa mara ya kwanza ni kwa ajili ya nini? Ya agano. Sasa nikianza kuzungumzaga hivi vinawapaga watu wengi hofu. Usiwe na hofu kabisa, ondoa mashaka. Sababu wengi wetu hapa tulikuja kumjua Yesu baadaye kabla hatujakaa vizuri, si ndio watu wa Mungu? Kwa wala usijihukumu moyoni. Sio kasema mwalimu sasa atanifanya nianze kulia. Usilie. Usiwe na wasiwasi. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe uhalisia, kwa sababu nisipokuambia hivi utashindwa kuambia watoto wako. Utashindwa kuambia. Waambie ili wakiharibu, lakini uliwaambia. Mwambie mtoto wako wa kike, ndoa ni agano. Mwanangu, kama siku moja una maono ya kuolewa, tunza ishara ya agano. Bikira ulio nayo ni ishara ya agano. Siku utakapodanganyika huko ukiwa unasoma shule ya msingi, sekondari, hasa saa nyingine inaweza ikatokea kwa bahati mbaya. Naposema kwa bahati mbaya maana yake nini? Mtoto amebakwa kwa mfano, sio hiari yake. Mnanielewa? Na hii ndio maana nilikuwa nafundisha mambo ya familia, lazima ujifunze kuwalinda watoto wako. Nilienda mkoa mmoja, nimegusia hii kitu. Sababu ndoa ndio tunagusa hadi mambo ya familia, hamna shida. Hujui. Ndio maana nasema hivi, usihusiane na watu ambao hujui background ya rohoni. Yaani ninaposema usihusiane, usiwafanye kuwa rafiki. Fanya kazi na kila mtu. Fanya, lakini kwa habari ya urafiki lazima uwe very very careful. Duniani hapa huwezi kuishi kama kisiwa. Ishi na watu wote.
Hata wasio wa imani yako, ishi nao vizuri, kwa sababu uko nao ofisini, uko nao kwenye business, mnafanya nayo madili, si ndio? Mnapiga nao dili mbalimbali za kiuchumi, mnajaza mikataba mbalimbali ya kiuchumi. Ishi nao vizuri kabisa, ishi nao tena kwa upendo, huko huko ukiwa unamwakilisha na Kristo. Ishi nao kwa integrity, kwa uadilifu, ishi nao, ishi nao, kwa sababu saa nyingine Mungu atakuletea wengine mpaka ni wachawi, ni waganga, lakini ndio hao mnafanya nao dili za biashara na zinaenda. Ishi nao. Ishi nao vizuri. Lakini kwa swala la urafiki, unaelewa rafiki sio tena yule mtu ambaye mnafanya nayo mambo. Rafiki ni mtu wa karibu sana, ni mtu wa ndani. Usimuingize mtu kwenye cycle ya urafiki kama hujui maisha yake ya kimwili na ya kiroho. Na ndicho kinachoangamiza familia nyingi za Kikristo. Usijitengenezee marafiki wengi sana. Fanya kazi na watu wengi sana, lakini kwa habari ya urafiki kuwa very very selective. Tena kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, jichagulie. Hata kama wewe ni mtumishi, usiwe rafiki wa kila mtumishi. Mambo ni mengi sana, nyie watu wa Mungu. Dunia hii ina mambo mengi mno. Dunia hii ina mambo mengi, kuna siri nyingi ambazo ukizijua unaweza kata tamaa. Usiwe rafiki, usiseme tu mimi ni mtumishi basi kila mtumishi rafiki yangu, rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu naye ana upako, anashusha moto, anafanya we. Dunia ina mambo mengi nyinyi. Ina mambo mengi nyinyi. Ina mambo mengi mno. Acheni tu haya mambo. Ina mambo mengi, kuna siri nzito. Ndio maana hata nyinyi watumishi wa Mungu, nyinyi ambao kwa mfano wachungaji hapa, mnapoandaa, mnaandaa makongamano na nini, mwe mnamuomba Mungu sana, na waombaji, ombeni sana. Tulikofikia ni pagumu. Pagumu sana. Nakueleza ukweli. Pagumu sana, mimi nakueleza. Ndio maana nawaeleza usalama ulionao saizi, usimwamini mtu kirahisi. Ni kwa faida yako. Yaani hata mimi hapa ninapofundisha hivi, usiamini tu, usiseme namwamini mwalimu. Pima kila kitu ninachofundisha. Pima kwenye neno na kwenye maombi. Kapime. Kwa sababu roho anayetoka kwa Mungu utamjua tu. Utamfahamu. Mtumishi aliyebeba Mungu ndani yake utajua tu. Kapime kabisa. Ni kwa usalama wa taifa wa maisha yako. Mnanielewa? Sasa kama watumishi wenyewe, na Biblia imekuruhusu kupima, wala mtu asikwambie kwa nini unapima watumishi. Pima. Pima. Muombe Mungu. Pima kwenye neno. Pima kwenye maombi. Kabisa pima. Pima, ni kwa usalama wa maisha yako. Na kueleza mimi mbele za Mungu aliye hai. Usije ukasema mimi sikukueleza. Nimeongea hapa. Ili jengo litakuwa shahidi siku moja. Pima. Pima. Hata ukipewa unabii, pima. Usiwe tu emotion. Usimezwe na hisia sana. Pima. Hata watu uliowaamini zamani, pima. Watu wanabadilika. Asiyebadilika ni Mungu tu peke yake. Uliyemuona mwaka jana anaweza asiwe mwaka huu. Pima. Pima. Muombe Mungu. Pima. Sasa sisi tukizamaga tunazama moja moja kwa moja. Na haupimi. Biblia inasema jaribu roho, zijaribuni hizo roho kama zatokana na Mungu. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ndoa, watu wa Mungu, ni agano. Wafundishe binti zako na watoto wako. Ndoa ni agano. Na nataka nikwambie, wafundishe sio tu watoto wa kike itakaosimamia, kwa sababu imeingia kinyume na utaratibu. Manake mmeruhusu maroho mengine. Na ndio maana hebu muwe wa kweli. Kwa mfano, waulizeni mabinti zenu wadogo, muulize anasauje kijana aliyetembea naye kwa mara ya kwanza akatoa bikira. Hilo jambo linatesaga mabinti wengi sana.
Kwa nini linamtesa? Kwa sababu kile sio kitu cha kawaida, ni agano. Sasa mwalimu, kama mimi nilitoaga bikira, sasa mimi nilikuwa sijaokoka na hilo ni agano, nafanyeje sasa? Na kama je, kwa sababu hii inatesaga mpaka wanaume, nyinyi hamwezi kujua. Baba mwenyewe alishalibugi huko, lakini kaja kaoa pia mke wake ambaye yeye sio wa kwanza. Kisaikolojia anaweza akateseka, lakini nisikilize. Sasa kama nimeoa mke ambaye nilikuta sio bikira, nafanyeje? Imekuwaje? Kibibilia iko hivi, ulifanya hilo jambo ukiwa hujaokoka. Ukishazaliwa mara ya pili, Biblia inatambua kama kiumbe, lakini bikira haijarudi. Si sawa? Mbona mna nani? Sababu mlitaka mjitie moyo haraka, alafu na mimi nimewakatisha njiani. Biblia inakutambua kama kiumbe, lakini bikira haijarudi. Dhambi umesamehewa, lakini bikira haijafanya nini? Sawa eh? Dhambi umefanya nini? Lakini bikira. Sasa sio bikira tu ya kike, hata ya kiume. Na bahati mbaya wanawake wengi hamwafundishi wanaume vijana wenu wa kiume pia kutunza bikira zao. Na kwa kijana wa kiume ni hatari sana pia kujitoa bikira. Hilo ni gumu eh? Sasa ungeona madhara ya kijana wa kiume anapotoa bikira yake, naye ni makubwa, sio madogo, kwa sababu yeye madhara yake yanaenda mpaka kwenye akili aliyozaliwa nayo, ndio ubaya wake. Alafu madhara yake yeye anafungua lango la kizazi kingine cha pili, ndio ubaya wake. Kwa wanaume walikuwa wanajua wamepona, hauponi. Utoe bikira ya kiume kijana, ukatembea na mwanamke kabla ya ndoa. Wewe si unaona kama alama hamna, si ndio? Ipo. Alama ipo. Kwa sababu kuna nguvu yako iliyotakiwa iunganishwe kwa mara ya kwanza na mke wako kwenye lile agano. Wakati mke wako bikira yake inatoka, na wewe nguvu yako ile ya kwanza unaitoa. Kulikuwa na muunganiko. Sababu si mnapenda kufundisha ile ndoa kwamba uwe na upendo, ufanye turudi kwenye msingi kwanza. Achana na hivi vya uwe na upendo, sijui vaa vizuri, oga vizuri. Unaogaje vizuri wakati kuna foundation iliharibika? Sasa sisi tunataka tu haya matawi ya juu. Unajua mwanamke lazima uwe msafi. Hakikisha kitanda unatandika vizuri. Pika chakula vizuri. Utapika vyakula vizuri, utatandika vizuri, lakini mambo hayaendi. Tunataka tu huku juu. Hatutaki foundation. Na watu wanaogopa kufundisha hivi ili wasiwakwaze. Kwa mfano nikiwafundisha hivi afu nikasema leteni sadaka hapa mnibariki. Kwanza mna nguvu za kuja kuleta sadaka? Hamna. Jina la Yesu libarikiwe. Ila ningewafundisha hapa, nawaambieni msiogope. Bwana atawapigania ndoa zenu. Bwana atawatoa kwenye hayo mashimo. Bwana atawatoa kwenye hivyo vifungo. Bwana ataachilia baraka. Ninauona mkono wa Bwana juu ya ndoa yako. Unaelewa kitakachotokea? Hey, pokea, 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 pokea. Hey, hakuna foundation. Jina la Yesu libarikiwe. Vipi au mmekwazika? Ndio maana najua, mimi nafahamu haya mafundisho ni magumu, yani lazima ujiandae. Lakini mkinichukia leo, baadaye mtakuja kunipenda wakati mmekuwa salama. Sawa watu wa Mungu. Kwa bora mkanikasirikia lakini mkapona. Si sawa eh? Kwa sababu swali ulilonalo hadi saa hizi sasa tayari mambo yameharibika mwalimu. Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Kwa hiyo unataka uniambie ndoa yangu haina agano? Kwani una swali la namna hiyo? Mwanzo 2:24. Fungua Mwanzo 2:24. Lazima uchangamke. Foundation, misingi ikiharibika, usije ukasahau kichwa chetu cha somo. Kujengwa juu ya msingi ya kimungu ya ndoa. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwanzo 2:24 inasemaje? Nilikuwa najaribu kukuonyesha hapa kwamba ndoa ni agano linalounganisha mwanaume na mwanamke. Biblia inasema mwanaume ataambatana na nani? Ataambatana na mwanaume au na mwanamke? Kwa sababu saa hizi kuna suggestion huko kwamba mwanamke na mwanamke wanaoana, alafu mchungaji anasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Au mwanaume na mwanaume kufanya nini? Kuoana. Hapo haisemi mwanaume ataambatana na mumewe, bali mwanaume ataambatana na mkewe, si ndio? Kuonyesha kwamba ni mwanaume na mwanamke, na hilo ikae kichwani kabisa. Na hii msisubiri watoto wenu mpaka wanakaribia kwenye send off ndio mnaanza kuambia. Waambieni mapema, wa kike na wa kiume, wafundisheni kwamba ndoa sio ya mwanaume na mwanaume, ni mwanamume na mwanamke, watakuwa mwili mmoja. Ni agano. Agano hili linapotimia, watu wa Mungu, mchungaji anaporuhusu hapa, wale wanaendaga wanasema tunaenda wapi? Honeymoon. Ye mama, mlikuwaga na honeymoon au mlikuwa mnatoka mnaenda nyumbani? Saizi sisi tumeendelea sana honeymoon. Nenda ukaa hotelini. Bwana asifiwe. Sasa kule kwenye honeymoon sasa kinaenda kuthibitika kile ambacho mchungaji alikuwa anasema hapa. Kuunganishwa kuwa mwili mmoja sio kwa maneno tu. Agano linakuwa maneno na kitendo. Sasa yale maneno yanaenda kuwa halisi pale mkikutana. Na mkikutana kule, mama zangu zamani watakuwa wanajua. Mwanaume alikuwa akikutana na binti kule, kesho yake asubuhi watu wanakuja kukagua, si ndio? Kukagua lile shuka mlilolalia lina damu au halina damu. Alafu akikuta lina damu anapiga kigelegele, alafu inatolewa na fedha nyingine. Yaani mwanaume anajisikia kutoa na nini? Hapa ndio pagumu hapa. Mwalimu, si utoke tu hapo, utasababisha tusiende kula chips leo. Natoka sasa hivi. Bwana asifiwe. Agano, ndoa ikiwa agano, maana yake linatimilizwa kwa namna hiyo. Sasa mwalimu, unasemaje kwa watoto wa Mungu ambao walikuwa hawamjui Mungu? Wengine sio kwamba walipitia hayo kwa kupenda, wakajikuta tu kijana ameondoa bikira yake, binti naye ameondoa bikira yake, lakini sasa wameokoka, wamemjua Mungu. Au huyu dada ameokoka, amemjua nani? Mungu. Inakuwaje? Nikakwambia amezaliwa mara ya pili kiroho, lakini kwenye mwili bikira haijarudi. Si sawa eh? Kiroho no problem, dhambi zake amesamewa, lakini ile bikira haijafanya nini? Sasa inakuwaje? Ndio pointi ya msingi hapo. Hapo ndio utajua nguvu ya damu ya nani? Ya Yesu. Ndio utajua kwa nini Jesus ni restorer, ni mrejeshaji wa maisha ambayo adui aliiba.
Na madhara makubwa sasa, wanandoa wengi na vijana wengi wanapoingia kwenye ndoa hawajui thamani ya damu ya Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika kwa niaba ya damu zote zilizotakiwa kumwagika. Mahali ulipotakiwa kuchinja kondoo, damu ya Yesu ilimwagika. Unanisikia ninachosema? Sasa hii haina maana kwamba lazima mpuzie hicho kitu. Sasa ikitokea mtu ambaye ilitokea hivyo ilivyotokea, agano lake la ndoa linaimarishwa na damu ya Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Linaimarishwa kwa sababu damu ya Yesu inakuwa na uwezo wa kulivunja lile la kwanza na kulisimamisha hili la sasa. Ndio maana hata wale ambao mnakaa, mmechukuana, mnakaa, mmelipa mahari, wazazi wametambua, njooni kanisani mbariki, alafu maombi yanapofanyika iachiliwe damu ya nani? Kuimarisha ili agano, kuvunja lile lingine. Haleluya, haleluya. Na damu ya Yesu ndio inaweza ikafuta hadi hizo kumbukumbu kwamba kuna mtu alimuondoa bikira fulani, kwa hiyo aondokagi kwa hiyo mtu. Damu ya Yesu inafutaga hivyo matakataka. Unanielewa ninachosema? Inaondoaga, inasimamisha. Hapo umenipata sasa. Nilitaka usichukulie kwa wepesi kule, lakini uone pia umuhimu wa damu ya Yesu. Kwa nini Yesu alikufa? Ndio maana hata kama mtu ameharibika kiasi gani, maana yake kwa lugha hiyo, hata kahaba unayemuona baa yule ametembea na wanaume zaidi ya 50, lakini akiokoka kabisa, akajaa Roho Mtakatifu, akaja kanisani, akapata mume, akafunga madhabahuni harusi, ndoa yake inaweza kuwa takatifu kabisa. Hivi mnafahamu kama kwenye uzao wa Yesu kuna na kahaba anaitwa Rahabu? Mnajua eh? Mnafahamu kwamba kuna kahaba ameingizwa kwenye system ya kuja kuzaliwa Masihi? Kumbe ukahaba sio kitu kwa Mungu kama mtu atabadili maisha yake na kumrejea Mungu aria. Mmenielewa ninachosema? Kwa don't worry kabisa. Lakini lazima wafundishe uzao wako wasifanye makosa. Unaingia kwenye gharama ya kuomba na kuachilia damu ya Yesu na kujitenganisha na hizo covenants, kwa sababu agano jipya la ndoa unalo, umefunga madhabahuni. Au una mwanaume sasa amelipa mahali, amejitambulisha, anaishi kule, mnapanga mkakati. Na saizi kubariki ndoa, watu wa Mungu, mchungaji, kubariki ndoa mpaka watu waandae makamati mengi, haina maana kwamba ndoa yako ambayo hujabarikiwa madhabahuni kwamba haitambulikani. Inatambulikana kabisa. Lakini tunachozungumza, ulichokosa ni baraka za nini? Za kimadhabahu. Na ile damu ya Yesu ya kuondoa hivyo vitu, kwa sababu ndoa asili yake sio mwanadamu, ni Mungu. Na ndio maana a center, yani kwenye katikati ya ndoa msingi wake anatakiwa kuwa Mungu. Ikiwa msingi huu uliharibiwa, lazima mrejee, mrejee. Kwa sababu Yesu alipokufa ni kurejesha vyote vilivyoharibika, virudi kwa Mungu vikiwa visafi. Na ndio maana alibeba madhaifu yote, akabeba maovu, akabeba dhambi, akabeba maisha yetu. Alikuwa kama vile anafanya transaction, yani msalabani anabeba kibovu, yeye anatuachilia kilicho kizima ndani yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Alibeba vyote, hata yani ninayozungumza ya kwenye ndoa aliyabeba. Kama umenielewa sema amen. Sina tosha kwa leo. Haya, andaa kesho tutakapokuwa tunazungumza hiyo misingi na changamoto. Tumeelewana kwa sehemu, watu wa Mungu, tumeelewana kwa sehemu, tumeelewana kwa sehemu. Kwa ninaomba ujitahidi kesho, lakini pia jitahidi kuomba, jitahidi kuomba. Jiombee leo, achilia damu ya Yesu kwenye msingi wa kwanza kabisa kule, achilia damu ya Yesu. We, hata kama uliombaga, hata kama umeokoka, ukirudi nyumbani, achilia nini? Nasema achilia nini? Damu ya Yesu ya agano, kwamba Mungu, ninaachilia damu ya Yesu ya agano kwenye ndoa yetu.
Na siku ile ya kwanza kabisa nilipokutana na mume wangu, wakati tunakutana, naachilia damu ya Yesu ya agano. Utaona tu kuna vitu vinafanyika. Amen, amen. Shika bahasha yako, kama umeandaa sadaka yako, funika macho yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, e Roho Mtakatifu, e Mungu uliye hai, asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa maarifa haya. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, neno lako linasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tuko hapa e Bwana ili kuinua misingi ya ndoa zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama iko misingi iliyoharibika, iliyotikisika, iliyovunjika, lakini kupitia neno lako na kupitia semina hii leo na kesho, hiyo misingi ikarejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ruhusu uponyaji wa ndoa zetu katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya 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 Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye maisha yetu, ianze kuinua, ianze kunena juu ya misingi ya ndoa zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile agano la ndoa ambalo shetani alitaka kulifisha, alitaka kuliharibu tangu mwanzo wa ndoa yetu, e Mungu uliye hai, tunapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya agano isimame kwa niaba ya agano la ndoa yangu kwa jina la Yesu. Ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, damu ya upatanisho, damu ya upatanisho iunganishe mioyo yetu, iunganishe moyo wangu, moyo wangu, iunganishe mioyo yetu ili tuwe mwili mmoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hata kama iko vita ya mapepo, ya wachawi, ya nguvu za giza inayoachiliwa kwa ajili ya ndoa zetu, he Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, neno lako linasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Na neno lako linasema sawa sawa na Warumi sura ya 8 mstari wa 31, Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hakuna chochote kinachoweza kutushinda ikiwa Bwana yuko upande wetu. Bwana, ninakukaribisha kwenye hii vita ya siku nyingi. Kila mtego tuliotegewa kwenye ndoa zetu, Bwana tunakukaribisha upigane wewe kwa niaba yetu, upigane wewe kwenye ndoa zetu, upigane wewe kwenye ndoa zetu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninayeyusha huo uchawi wa makahaba, huo uchawi wa wazinzi, huo uchawi unaotumika kuharibu ndoa, ninauyeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jiombee dakika moja, jiombee dakika moja, jiombee dakika moja, ndio tunamaliza. Jiombee.